Kwa majina ninaitwa Zawadi ya Bandilo Abambe, nikiwa chef de secteur wa Lulenge.
Ukiwa kwenye mazishi ya hayati mzee wetu Kaliba Mulanga Pardon, akiwa ni mzaliwa wa sekta ya Lulenge tarafani Fizi. Upande wenu viongozi wa sekta, mmepokeaje kifo cha mzee Kaliba?
Ukweli ni kwamba kisha kusikia kwamba mzee Pardone Mulanga Kaliba ametoweka, ilikuwa tariki 18 ya mwezi wa 7, tulisikitika sana sababu mzee Kaliba kama mnavyomtambua ni mzaliwa wa sekta ya Lulenge wa village ya Basimwenda. Sisi kama viongozi wa serikali hasa wa sekta ya Lulenge tumejisikia kuwa na makiwa kubwa, sababu Honorable Kaliba alikuwa mshauri wetu, alikuwa mzee akitusaidia mwelekeo wa kisiasa, mwelekeo wa uongozi wa sekta, na kutoweka kwake ni pengo kubwa sana.
Kaliba amefariki na namna gani, kumbukumbu gani ambazo mnazo kwa Kaliba?
Kulingana na kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Kaliba Mulanga Pardone amezifanya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan Sud Kivu au Fizi mzima, ni kazi kubwa ambazo hatuwezi kuachilia kukosa kumkumbuka. Haiko kama watu wanavyomtambua kwamba alikuwa tu fondateur wa parti ya PRM, lakini alikuwa akifanya kazi kubwa. Nikiangalia kwa ukweli ni kwamba yeye pia alikuwa fondateur wa zone de santé ya Kimbi Lulenge ambako sekta yangu imepatikana ndani.
Na leo Kaliba amekusha fariki, vijana wengine wamezaliwa, waige nini kwa Kaliba?
Mimi ninashukuru sana journaliste kwa swali hilo. Ninawazia jana wakati tuko mkanisa la Kadafe, mimi kama kiongozi wa sekta ya Lulenge niliambia watu kwamba Kaliba ametoweka, lakini nina uhakika kwamba Kaliba mwingine atazaliwa, sababu labda watu wote wakuu viongozi wa Sud Kivu, wakuu viongozi wa tarafa la Fizi wawe wanaiga ile yenye Kaliba alikuwa anafanya jana, sababu Kaliba sisi wakaaji wa tarafa la Fizi, wakaaji wa Kivu ya Kusini tuliwahi kumuita kwamba yeye ni Isanda la Bubembe. Isanda la Bubembe ni katika lugha tukufu la Kibembe, inapenda kuonesha kwamba mtu ambaye alikuwa anavusha wengine. Na hilo jambo mimi kama kiongozi wa sekta niliwahi kuambia watu kwamba watu wengine waweze kuiura na hali ya kuishi ya mzee Kaliba Mulanga Pardone kwa watoto wote wa tarafa la Fizi, hususan wale wa Sud Kivu.
Na Kaliba ametumika sana kwa serikali ambayo mmeongoza kwa sasa. Kaliba ameacha watoto, mnaomba nini kwa serikali dhidi ya familia ya Kaliba?
Asante. Mimi kama kiongozi wa sekta na hiyo labda ni appel collectif yenye tuko tunalancer surtout kuba autorité politico-administrative ba Sud Kivu kuangalia jinsi gani tunaweza sisi kama viongozi tunaweza kupokea mzigo yenye Honorable Kaliba anaacha. Kama inasema mzigo, inamaanisha kwamba kubeba watoto wa moja na kuwapa maviraga za kazi, sababu ni wao pia wanaweza kusaidia familia kubwa yenye inaachwa na yenye labda watu wote wako wanaona.
Kiongozi wa sekta, shauri gani unayo kwa watoto wa Lulenge, kwa familia ya Kaliba kisha Kaliba kufariki?
Asanti, ninawazia kwamba mzee Kaliba alikuwa wa familia ya Basimwenda. Mimi kama kiongozi wa sekta ya Lulenge, Basimwenda ni moja kati ya mavilaje zenye kuconstituer secteur ya Lulenge yenye kuwa mgroupement ya Basimimbi. Naweza kuambia watoto wote wa Basimwenda ya kwamba mzee Kaliba ametoweka, na kama Kaliba ametoweka si kwamba na isilete chanzo ya watoto wa Basimwenda kugawanyika, sababu ninaaminia kwamba naye pia alikuwa moja mpana mashauri katika familia lake ndogo la Basimwenda. Kwa hiyo tuungane mkono kwa mkono na kuendeleza village yetu na kukumbatiana, sababu tuendelee kuishi kama kawaida.
Una ujumbe la mwisho la kumalizia?
Ndiyo, acha niambie wakaaji wote ya kwamba mzee Kaliba ametoweka, na kama Kaliba ametoweka, ingekuwa ya muhimu Kwa wakuu viongozi wa Kongo kuangalia hali na mwenendo ambayo Kaliba alikuwa akiishi jana na Wakongomani na watoto wa Sud Kivu, hasa wale wa tarafa la Fizi. Tuige mfano wa Honorable Kaliba, sababu kama Kaliba nilitanguliza kuiongea kwamba alikuwa akiitwa Isanda la Bubembe, ni sababu alikuwa akikusanyisha watu wote pasipo ubaguzi wala kutenganisha watu. Huyu ni wa sekta fulani, huyu ni wa tarafa fulani, huyu ni wa province fulani, wote aliwakumbatia na kuwapa morale sababu ya uzalendo wenye ulikuwa ndani yake.